Hamjambo wanafunzi wangu wa kidato cha pili, mimi ni Mwalimu Mohamed Said Salum, ni mwalimu wa Kiswahili. Tumekutana tena leo katika darasa letu hili ambalo tutasoma mada nitakayotambulisha. Nadhani mmewahi kutembelea maeneo mbalimbali, kwa mfano masokoni, hospitalini, kwenye daladala. Mmewahi kutembelea maeneo hayo na mmekutana na mawasiliano mbalimbali ambayo watu wanafanya, ndiyo eh? Haya, asanteni. Kwa hiyo naomba kwa leo tuangalie picha hizi, halafu mniambie ni picha za maeneo gani. Naona picha hii eh? Ehe. Huyu ni nani? Na huyu ni nani? Huyu ni daktari eh? Ndiyo. Huyu mwanafunzi. Daktari anaanza kuwa na mwanafunzi? Mgonjwa. Ndiyo, nzuri sana. Kwa hiyo huyu ni daktari, huyu ni mgonjwa. Kwa hiyo hawa wanapatikana katika maeneo gani? Hospitalini. Nzuri sana, asanteni. Haya, tuangalie ni picha nyingine hii. Picha hii inaonyesha nini? Picha ya eneo gani? Nzuri sana, mahakamani. Nzuri. Leo nina wanafunzi wazuri sana katika kusomesha. Tuangalieni na picha hii ya tatu. Hii ni nini? Ni chakula. Ndiyo, chakula. Chakula kinapatikana katika maeneo gani? Ndiyo, nyumbani kinaweza kupatikana, au wapi inaweza kupatikana chakula? Hotelini. Asanteni. Kwa hiyo hapa tumeona hizi picha zimeonyesha maeneo matatu. Kwanza hotelini. Pili, tumeona picha hapa inaonyesha mahakamani, na picha ya tatu hapa tumeona inaonyesha hospitali. Hospitali. Kwa hiyo kuna maeneo haya matatu. Kuna eneo la hotelini, kuna eneo la mahakamani na kuna eneo la hospitali. Kwa hiyo haya ni maeneo matatu. Yapo maeneo mengi, lakini leo tuangalie, kwa sasa hivi tuangalie haya maeneo matatu. Kwa hiyo hapa leo tutakuwa na mada ya matumizi ya lugha katika miktadha mbalimbali. Tutakuwa na mada hii matumizi ya lugha katika miktadha mbalimbali, na leo hii tutasoma rejesta. Rejesta. Tutasoma mada ya matumizi ya lugha katika miktadha mbalimbali, na leo hii tutasoma rejesta. Baada ya kumaliza mada hii, mwanafunzi wa kidato cha pili wewe utaweza kuzijua rejesta na kufanya mawasiliano mbalimbali kwa kutumia rejesta hizo. Kwa hiyo utaweza kujua rejesta na kufanya mawasiliano mbalimbali kwa kutumia rejesta hizo. Sawa. Kwa hiyo tutasoma mada hiyo. Je, unaweza kuniambia katika maeneo haya kuna mawasiliano ya aina gani ambayo yanatokea? Maeneo haya ya hospitali, mahakamani na hotelini. Kwa mfano tuanze na eneo la hotelini. Kuna maneno gani au mawasiliano gani yanaweza kufanyika katika eneo hilo? Ndiyo, Kwa mfano unasema nani chai? Nzuri sana, nani chai. Kwa hiyo unaposema nani chai, sio kwamba mle mna chai katika hoteli au katika mgahawa mna chai, isipokuwa unafupisha maneno katika kuuliza swali. Kwa hiyo tunasema nini rejista? Rejesta ndio kitu gani? Wanafunzi? Nzuri sana. Kwa hiyo rejesta ni maneno. Kwa hiyo rejesta ni maneno, lakini si maneno yoyote, ni maneno maalum. Ni maneno maalum yanatumiwa na kina nani? Yanatumiwa na watu, yanayotumiwa Na watu maalum. Yanatumiwa na watu maalum, yani wale watu wanakuwa katika eneo lao. Ni maneno maalum yanayotumiwa na watu maalum kwa dhima au kwa kusudi maalum wanalolikusudia wenyewe. Kwa dhima au kusudio maalum. Kwa mfano, tumekwenda hospitali. Lugha ambayo tutaitumia pale itakuwa ni tofauti tukiwa katika eneo jingine, kama tulivyoona hapa. Hapa kutakuwa kuna lugha, au kama mlivyoonyesha katika hotelini, kwa mfano, nani chai. Huwezi kwenda skuli ukatumia hii lugha nani chai. Kwa hiyo unatumia ile lugha maalum kwa eneo maalum, na watumiaji wake pia wanakuwa ni watu maalum. Kwa mfano, kuna rejista utatumia baina yako wewe na kondakta wa daladala. Hiyo tunasema ni rejista ya kwenye vyombo vya usafiri. Kuna rejista utatumia wewe na maeneo ya hospitali. Tunasema hizi ni rejista za hospitali. Kwa hiyo rejista zitagawika kutokana na eneo ambalo zitazungumzwa, ndio eh? Kwa hiyo kuna rejista ya kwanza tunasema ni rejista gani? Kuna rejista za mahoteli. Ehe, nyingine? Ndio, nzuri sana. Rejista za hospitali. Nyingine? Ya, ndio, nzuri. Rejista za kwenye vyombo vya usafiri. Na wanafunzi wazuri leo, asanteni sana kwa ushiriki wenu. Kwa hizo ni rejista zinatumika katika maeneo mbalimbali kwa matumizi mbalimbali na kwa matumizi mbalimbali na kwa madhumuni mbalimbali. Kwa hiyo rejista zinatumika katika maeneo hayo. Unadhani hizi rejista ambazo zinatumika hasa zinakusudia kufanya nini? Watu wanapotumia hizi rejista wanakusudia kufanya nini? Nzuri. Wanakusudia kufanya mawasiliano. Rejista hizi zinapotumika zinafanya mawasiliano. Watu wanawasiliana kwa kutumia hizi rejista katika maeneo yao mbalimbali. Kwa hiyo rejista ni lugha maalum inayotumika katika eneo maalum ili kufanya mawasiliano kwa watu hao. Sasa naomba tufanye kitu kimoja. Tukae katika kikundi kidogo kidogo, vikundi kidogo kidogo, kama watu wawili au watatu, halafu tufanye mawasiliano kwa kutumia rejista ya hospitali. Mnazungumza mawasiliano katika rejista ya hospitali, halafu tutaandika yale mawasiliano ambayo yanafanyika katika maeneo ya hospitali. Ndio. Ehe. Mawasiliano mliyopata ambayo yanatumika kwa hospitali kama yepi kwa mfano? Ndio mwanafunzi. Ehe. Unaumwa nini? Nani anauliza hivyo atakuwa? Daktari. Kwa hiyo hapa tutaandika daktari anamuuliza mgonjwa, sio? Anamuuliza mgonjwa, unaumwa nini? Au unaumwa na nini? Eh? Hapa sasa mgonjwa atasemaje? Ehe. Kwa mfano atasema tumbo. Haya. Kwa hiyo hapo hii ni lugha ambayo itatumika katika eneo maalum, katika eneo la hospitali. Daktari anamuuliza mgonjwa, unaumwa na nini? Tumbo. Maelezo yataongezeka, eh? Ataendelea vipi? Ndiyo, sawa sawa. Atamwambia unaendesha. Yaani tumbo lako ni la kuendesha. Sawa, eh? Mgonjwa atasema ndiyo. Mara ngapi kwa siku? Mara mbili. Sawa. Kwa hiyo daktari hapa atakachokifanya atamwambia mgonjwa nenda kafanye vipimo.
Sawa eh? Atakwenda atafanya vipimo, atarudi tena kwa daktari. Atakachokifanya daktari ni nini? Atamwandikia dawa. Nzuri sana. Atamwandikia dawa. Kwa hiyo dawa zile atakapompa, baina ya mgonjwa na daktari, kuna rejista pia anaweza kuzitumia. Ndio eh? Kwa mfano katumie dawa, kila mtu ataambiwa nenda katumie dawa, lakini atatumia dawa katika hali gani? Hii kutwa mara tatu, anaandikiwa tu mara tatu. Kwa ile dawa atatumia kutwa mara tatu, yani kwa mfano kidonge kimoja atatumia mara tatu. Kwa hii pia ni rejista ambayo inatumika kwa mawasiliano baina ya mgonjwa na daktari. Kwanza mgonjwa ameanza mazungumzo yao kumuuliza ugonjwa wake, wakazungumza hapa. Baada ya kumaliza akampeleka kwenye vipimo. Aliporudi sasa, katika kumpatia hizi dawa, kuna rejista maalum atakazozitumia katika matumizi ya dawa kwa mgonjwa. Sawa eh? Kwa hiyo rejista hizi tunatumia katika mawasiliano. Kwa hiyo tumeona mawasiliano ya hospitali. Kwa hiyo unaweza ukafanya mawasiliano katika maeneo mengine. Baada ya darasa hili tutakwenda kesho, tutakwenda kufanya mawasiliano au kuangalia rejista zinazojitokeza katika maeneo mengine. Kwa mfano, tutapita sokoni. Tukienda sokoni, kwanza tutaingia kwenye daladala. Katika daladala tutaangalia rejista na mtarekodi hizo rejista ambazo kondakta wa daladala na abiria wake wanazungumza. Tutazirekodi hizo sehemu. Baada ya kuzirekodi hizo, tutapita sokoni, tutaangalia rejista za sokoni zinazungumzwaje. Tukitoka sokoni, tutapita hotelini au mkahawani, tutaangalia rejista, na hizo rejista kila mtu aandae buku ya kuzirekodi rejista hizo. Sawa eh? Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, baada ya kutembelea hizo rejista, mimi naomba niulize swali kwenu nyinyi wanafunzi. Nini maana ya rejista? Nini maana ya rejista? Juma hapo, nini maana ya rejista? Unasema rejista ni maneno maalumu yanayotumiwa na watumiaji maalum katika eneo maalum. Nzuri sana. Kwa hiyo ni maneno maalum, nzuri, maalum yanayotumiwa na watumiaji maalum katika eneo maalum. Nzuri sana, mpigeni makofi. Kaipatia vizuri. Asha, kuna aina ngapi za rejista? Ngapi? Nyingi, ndiyo. Kuna aina nyingi za rejista, itategemea na eneo ambapo rejista zinatumika. Tumesema hapo kuna rejista za aina nyingi, itategemea eneo gani rejista hizo zinahitaji kutumika. Kuna rejista za mahakamani, rejista za hotelini, nyingine rejista za kwenye vyombo vya usafiri, rejista za sokoni. Nzuri sana. Kwa hiyo hizi ni rejista, ni lugha, mtindo wa lugha ambao unatumiwa katika mawasiliano ya kila siku. Kwa hiyo kila siku watu wanatumia rejista, itategemea wapi wapo. Pale ulipo utatumia rejista kwa lile eneo ulipo. Ukiondoka pale ukienda eneo jingine utabadilisha aina ya rejista ambayo utatumia. Kwa hiyo rejista utatumia kutokana na eneo ambalo upo. Sawa eh? Kama ni hivyo, kwa nini tunatumia rejista kuwasiliana? Kwa mfano, kwa nini tunatumia rejista kuwasiliana? Nzuri. Tunatumia rejista kuwasiliana ili rejista zinarahisisha mawasiliano kama mlivyosema, zinarahisisha mawasiliano. Kwa mfano, unapokuwa hotelini unamuuliza nani anataka chai, utasemaje? Nani chai? Sio kwamba mle ndani mna mtu anaitwa chai au mna mtu chai, hapana. Nani anataka chai? Kwa hiyo hii rejista inarahisisha mawasiliano. Kwa hiyo tunatumia rejista kurahisisha mawasiliano. Tunawasiliana lakini katika njia rahisi.
ambayo haihitaji mdolongo mkubwa sana wa maneno. Sawa eh? Kwa hiyo kuna maeneo mengi yanayotumia rejista kama tulivyoona eh? Mahakamani na wapi na wapi. Mpaka hapo kuna swali mnaweza kuniuliza au kuna mtu ana swali labda, kuna eneo anahitaji maelekezo zaidi, kuna mtu anahitaji maelekezo zaidi, kuna ufafanuzi zaidi katika eneo fulani? Hakuna. Kwa hiyo mmeelewa sana au hamkuelewa kabisa? Mmeelewa eh? Asanteni. Sasa kama nyinyi hamna maswali, mimi naomba kutoa swali. Kama hamna maswali, naomba kutoa swali. Hii ni kazi ya nyumbani eh? Kazi ya nyumbani. Mtajibu maswali haya na mtanikabidhi kesho mtakapokuja skuli. Mtanikabidhi kesho mtakapokuja skuli. Kwa hiyo kuna maswali haya nimejiandaa nayo. Zile rejista zinaweza kutumika maeneo mbalimbali. Swali la kwanza, rejista zinaweza kutumika maeneo mbalimbali. Rejista zinaweza kutumika maeneo mbalimbali. Taja maeneo manne ambayo yanatumia rejista. Taja maeneo manne ambayo yanatumia rejista. Hilo swali la kwanza. Rejista zinaweza kutumika katika maeneo mbalimbali. Taja maeneo manne ambayo yanaweza kutumia rejista. Swali la pili, orodhesha rejista mbili zinazotumika kwa kila eneo ulilotaja hapo juu. Orodhesha rejista mbili zinazotumika katika eneo ulilotaja katika swali lako la kwanza. Kwa hiyo kila eneo hapa unatoa rejista mbili ambazo zinatumika. Haya, mpaka hapa tumefikia mwisho wa darasa letu. Nadhani mmefaidika sana na darasa hili. Kwa hiyo nakutakieni usikilizaji mzuri au mwendelezo mzuri wa madarasa mengine mtakayoendelea nayo. Kwa hiyo hadi hapa tumefikia mwisho na kwaherini. Asanteni.